Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Karim Mandonga, ikiwa yeye ni kama kocha wa mkali wenu, lakini pia ikumbukwe Karim Mandonga ana pambano hivi karibuni. Tunatamani kufahamu kiupande wake amejiandaaje, lakini pia tunatamani kufahamu matokeo ya Mkali pamoja na Yusufu Mlela ameyapokeaje kwa upande wake. Habari yako Karim?
Bwana salama kabisa yani.
Hali yako ni gani?
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu iko poa kabisa.
Okay, tuzungumzie pambano la leo, kwa upande wako umelionaje?
Wanasema katika michezo huwa changamoto zipo na michezo ya burudani kawaida huwa papatikana mshindi na kukosekana mshindi, matokeo matatu yatatokea juu ya ulingo. Kwa hiyo waamuzi wametoa matokeo ambayo hayana ubabaishaji, hayana udhulumaji, kwamba mkali wenu na bwana Yusufu Mlela imeonekana kwamba pambano hili limetoka draw. Kwa mimi kama Karim Mandonga siwezi kulijaji vibaya na siwezi kuliongelea vibaya kwa sababu ni pambano ambalo limeandaliwa na watu na makamisa wapo na wametoa matokeo yako mazuri tu.
Mashabiki walikuwa wakimshangilia sana Mkali, na kwa upande wa Mkali tunaweza kusema wao ulikuwa kama mwalimu. Unajisikiaje wakati alipokuwa akishangiliwa?
Unajua mimi Karim Mandonga ni bondia na kama bondia mimi ni kocha vile vile. Baada ya kuona kwamba Mkali anapigana na Yusufu Mlela mara ya kwanza, Mlela kuna maneno aliongea kwamba yeye anataka baada ya kupigana na Mkali apigane na Karim Mandonga. Sasa nikamwambia Mlela ina maana hajafikia bado kupigana na mimi. Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na anapigana na watu ambayo wanaojua mchezo wa boxing. Ila nikamwambia kidogo Mkali kwa sababu mnarudia wanasema rematch. Kwa katika rematch nikajitahidi kumtengeneza Mkali na kumpa tekniki za mchezo, na ndio maana leo ameonyesha kitu kizuri zaidi Mkali.
Okay. Ila nakumbuka katika moja ya ahadi ambayo wewe uliitoa ni kwamba atakapopigana Mkali pamoja na ndugu yake Yusufu Mlela, ili pambano Mkali atashinda, lakini matokeo yamekuja vibaya kwa namna moja au nyingine.
Matokeo yamenyooka kwa sababu nasema matokeo yamenyooka, wanasema siku zote kumdanganya mdanganya kipofu au mtoto mchanga anaoanza kutambaa, lakini watu wazima wameona burudani yake, na kwa sababu ni mchezo tunaweka hamasa katika wasanii wetu wa comedy, yani naamini kabisa mwingine msanii yote akikaa anajua kwamba kweli Mkali amesimama imara.
Okay.
Kwa hiyo haitaki tuweke ulakini wowote.
Sawa sawa.
Yeah.
Mandonga, lakini inaonekana Yusuf Mlela alienda chini. Wewe kama upande wa Mkali, hauoni kama ilikuwa ni sababu ya Mkali kupata ushindi?
Yani wanasema siku zote, ndio maana nilimwambia Mkali hii ngumi ya sasa hivi na kukochi mimi hapa. Hii ngumi inaitwa Kisebengo. Hii Kisebengo kutoa umbea. Kwa wale komediani wote wajue kama Mkali amekuja na ngumi Kisebengo, na Kisebengo imeonyesha burudani yake leo. Kwamba tulisema kabisa lazima huyu mtu alambe ardhi na lazima ajue kama Mkali sio mtu wa kubishana naye. Mimi naamini mpaka sasa hivi hamna komediani anaweza kabishana na Mkali, kwa sababu anajua Mkali kumbe ana watu wanamsimamia na ana watu kama kina Mandonga wanamkochi Mkali. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kupigana mambo ya ubondia Mkali yuko vizuri.
Okay, kwa jinsi tunavyomtazama Mkali anaweza akawa bondia mzuri zaidi ya wapiganaji wengine.
Katika komediani hamna komediani yote anaweza kumfikia, na sasa hivi nataka tumtengeneze Mkali aje kwetu kidogo kidogo.
Okay.
Aje kwetu apate kucheza mapambano ya kwetu. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kumbadilisha zaidi kutoka comedian na kuja kuwa bondia kweli. Kesho akipata fight na watu waseme kweli Mkali anafaa kuwa bondia. Ndio maana
Mandonga, kituo kinachofuata ni kwa Mada Maugo, kwako wewe. Hii fight tutegemee itapigwa na mwezi wa ngapi na iko lini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga muda mrefu niko msituni, nimejipanga kwa sababu siku zote nimekaa kambini kwa sababu ya kujiandaa ya mazoezi ya bondia yoyote anayotokea mbele, ili nimpe kipigo cha 224. 224 sijampa bondia yoyote discipline. Na nataka huyu bondia anakutana sasa hivi kama hajavaa pampas, maana naamini kabisa anachafua hali ya hewa ndani ya ulingo, kwa sababu Mandonga mtu kazi yuko vizuri, na nimeamini promoter Semunyu amesema Mandonga mtu kazi nitaandalia pambano na Mada Maugo. Ila Mada Maugo nilichomwahidi kitu kimoja tu, yeye arukeruke ajitangaze mitandaoni, lakini kwa Mandonga kipigo kinamhusu tu, na nitampiga kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Mada Maugo mlevi. Jambo la pili, Mada Maugo mzee. Jambo la tatu ni mgonjwa.
Kwa hiyo mimi nitampiga mapigo kama nilompiga Saidi Mbelwa. Pupu imeisha, lazima achafue hali ya hewa.
Mandonga, mara ya mwisho tumezungumza mimi na wewe kwenye ofisi za Robi One, ulituambia Stone Fire ndio ngumi itakokwenda kummaliza Mada Maugo. Ile ilikuwa ni 2023, hii ni 2024. Bado tuna Stone Fire ambayo itakwenda ama kuna ngumi mpya 2024?
Slogan yake haiwezi kubadilika kwa sababu hajafanya kazi. Na tulimwekea hadi yeye kwamba Stone Punch ni ngumi ambayo inaita jiwe la moto. Jiwe la moto halijamuunguza binadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo Mada Maugo ili jiwe linafaa kumshughulikia na akachafua hali ya hewa ndani ya ulingo. Kama hajavaa Pampers, sikio naamini watu watakimbia katika ulingo, kwa sababu hali ya hewa ataiona katika ulingo itakuwa ya tofauti. Kwa hiyo Mada Maugo kipigo kinamhusu tu. Cha kwanza mzee, cha pili mgonjwa, cha tatu mlevi. Mada Maugo Firestone lazima nimpige nayo hiyo. Hamna kuuliza. Jiwe la moto linamhusu Mada Maugo.
Ile ahadi ya kwamba unampiga na unaenda kuchukua utawala wa Chanika bado iko pale pale?
Utawala wa Chanika ni wa kwangu kwa sababu hakuna bondia wa Chanika anaweza kanisumbua Mandonga Mtukazi. Saidi Mbelwa kaelewa shughuli yangu ni nini na ameelewa maana nini Chanika, na nimeingia Chanika na salamu nikampa. Sasa nimwambia kabisa Saidi Mbelwa kuwa mpole, tulia kimya, uone na mwenzio adhabu ninayompa. Adhabu aliyopata Mbelwa ni ndogo, amepata robo adhabu hiyo. Ila adhabu anayopata Mada Maugo ni adhabu kubwa mno. Ndio maana namtaarifu kabisa siku ya pambano letu aje amevaa Pampers, kwa sababu hiyo Stone Punch, jiwe la moto, bwana, lina maangamizi mabaya. Kipigwa ngumi hiyo, kipigwa kwenye tumbo anachafua hali ya hewa. Na akivaa Pampers ndio itakuwa msaada wake Mada Maugo. Hawezi kuharibu hali ya hewa.
Unajua unamzungumzia hivyo ni mbunge mtarajiwa wa Rorya.
Huyu sio mbunge wa Rorya kwa sababu ni Mjaluo. Yeye anajiita tu Rorya, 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 Mwakuli hao. Yeye ni Msukuma, yeye ni Mjaluo, Mada Maugo ni Mjaluo. Tunajua asili yake, katokea wapi, kazaliwa wapi. Na alishakutana na mabondia wanyonge wanyonge. Huwa hawanaga shida. Saidi Mbelwa mwenzie mpaka leo anakuwa hana hamna Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo yule kipigo nitachompa, ambacho kipigo hicho natoa onyo kwamba Chanika nzima ijue Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi na Chanika ndio mji wake. Na kuanzia hapo nikimpiga tu na wiki mbili za kukaa Chanika. Yaani kuna nyumba nimepewa na wiki mbili za kukaa Chanika. Kwa niaba tu kwa Mada Maugo hakuna kuongea, Saidi Mbelwa hakuna kuongea. Natawala mimi jimbo lao. Yes, bondia anakuambia Rorya yule ni Mjaluo. Sasa mimi nakwenda kuchanika kuchukua jimbo.
Lakini ni moja ya mabondia ambao wanapigana mapambano mengi ya nje kwa sasa,
Hakuna pambano la nje wala la ndani kaka. Wanasema siku zote funga traki tupigane. Maugo ana ngumi ya kunipiga mimi. Na siku ya kupigana na Maugo kuonyesha Watanzania kwa mimi napenda kupigana. Alafu ngumi nazisikia raha mnavyonipiga kwenye mwili. Maugo sitaki tumalize raundi tatu. Yaani raundi ya kwanza, raundi ya pili anaacha ngumi Maugo. Kwa sababu sitakwepa ngumi, sitamkimbia. Nataka tupigane tu.
kwamba unakwenda kumstafisha.
Yaani tupigane, Firestone ajue manake ni nini. Ataona tamaa yake iliyomleta kwenye ngumi, bora angestaafu. Yeah.
Asante bwana.
Asante sana.